Shalom, shalom, mtazamaji wa SAT Media. Ninakukaribisha tena katika kipindi chetu kizuri cha kushirikishana neno zuri la Mungu. Niko hapa ili tufarijiane, ili tutiane moyo katika safari ya maisha haya duniani, maana safari yetu hapa duniani ni fupi, na ujue kabisa kwamba duniani sio kwetu, tunasafiri. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunakumbushana mambo machache lakini ya Mungu. Mwanadamu tunajua kwamba ana kawaida ya kusahau mambo ya Mungu. Hata jambo sio la Mungu, mwanadamu yani kawaida tu ana kawaida ya kusahau. Mimi nasahau na wewe unasahau. Sasa niko hapa tukumbushane maneno ya Mungu katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Karibu, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, ninakushukuru, ninakubariki kwa uzima ambao umetupa. Ninakushukuru Mfalme kwa mtazamaji wa SAT Media ambaye anafuatilia kila kipindi na vipindi vyote Bwana. Ninakushukuru Mwokozi kwa ajili yake. Sante Bwana kwa ajili ya uongoza vipindi hivi vyote mahali hapa. Tunajiachilia mikononi mwako kwa wakati mwingine, siku nyingine na muda mwingine. Tunaenda kushirikishana neno lako zuri, neno Bwana ambalo unaenda kutupa neema ya kutuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nipo hapa mtumishi wako Bwana na mtumwa wako, nitumie kama chombo. Kila anayenitazama Bwana, mkono wako ukamguse na kumbariki zaidi sana Bwana, ukamtie nguvu katika safari hii ya kuja kwako. Najiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. Naomba tushirikishane neno la Mungu katika kitabu kile cha Wagalatia. Tutaenda kuangalia matunda ya Roho. Katika yale matunda ya Roho yapo mengi, lakini naomba tusimame na tunda moja linaitwa uvumilivu. Uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Katika dunia ambayo tunaishi kuna changamoto ambazo hizo changamoto ni za kimaisha, inaweza ikawa changamoto za kiuchumi, inaweza ikawa mwingine ana changamoto ya kimagonjwa, mwingine ana changamoto watoto, mwingine ana changamoto ndoa, mwingine ana changamoto, yani kila mwanadamu ana changamoto yake. Lakini katika hizo changamoto kuna kitu kinaitwa uvumilivu, ambalo katika yale matunda ya Roho ambaye tutayasoma hapa, tutasimamia hilo neno moja la uvumilivu. Katika kitabu kile cha Galatia sura ile ya 5 mstari wa 22 na 23 nitasoma hiyo mistari miwili, lakini kumbuka tunasimamia neno uvumilivu. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, furaha, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni vizuri nikayarudia tukahesabu. Narudia ule mstari wa 22. Anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Yako matunda 7. Sasa katika matunda 7 naomba tuangalie la 4 ambalo ni uvumilivu kama ambavyo nimekwambia. Katika maisha ya kawaida tunayoyaishi duniani, hauwezi ukatoboa kama hauna uvumilivu katika maisha yako. Kwenye ndoa hauwezi ukatoboa kama hauna uvumilivu. Kazini hauwezi ukatoboa kama hauna uvumilivu. Hata katika maisha tu, katika utafutaji wa kawaida, hauwezi ukatoboa kama hauna uvumilivu. Kila jambo lazima uishi maisha ya uvumilivu. Usipovumilia, ndugu yangu, utashindwa. Kwa nini nasema uvumilivu? Uvumilivu ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanadamu kwa sababu kama tatu hivi. Jambo la kwanza, uvumilivu unatakiwa kwa sababu maisha tunayoishi duniani ni maisha ambayo yana changamoto. Kwa hiyo usipovumilia hizi changamoto hauwezi ukatoboa. Sababu ya pili, maisha ya hapa duniani tunaishi na watu. Wale watu wanaweza wakawa sababu ya wewe kupata shida kila wakati. Sasa huyo mtu lazima umvumilie. Nitapambanua kwa watu, nitapambanua na katika maisha nitapambanua. Jambo la tatu, kwa nini uvumilivu?
Tunaishi duniani tukiwa tunamgoja Mungu, kwamba ipo siku tunaamini Mungu atarudi tena kuihukumu dunia. Atarudi Mungu akimtuma mwanaye ambaye alikuja kuokoa duniani, na huyo huyo mwanaye ambaye alikuja kuiokoa dunia aliondoka akasema nitarudi tena. Ukisoma kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza anasema nitarudi tena kuwachukueni nyie ili mimi nilipo nanyi muwepo. Sasa tunaona toka Yesu amesema anarudi, miaka imepita mingi. Kwa hiyo bila uvumilivu hauwezi ukangoja. Ndio maana unaona kuna mtu anaweza akawa anamwamini Mungu, anamtumikia Mungu, yupo vizuri kwenye mambo ya Mungu na ibada, yupo vizuri kwenye kazi ya Mungu, lakini kadri anavyoona Mungu huyu amechelewa kurudi, Yesu amechelewa kurudi, anakata tamaa, anaacha, anaendelea na mambo ya dunia. Hapana, usiache. Usiache kumtumikia Mungu, usimwache Yesu, usiache kufanya jambo lolote lile zuri kwa sababu umengoja imeshindikana. Hata mwingine unakuta alichumbiwa, mtu wake alimwahidi kwamba nitaenda masomoni au ninaenda kutafuta kazi au ninaenda kutafuta biashara au ninaenda kutafuta maisha, nitarudi nikuoe, au nikirudi nitaolewa na wewe. Huyu mwanaume kijana anashindwa wakati mwingine kuwa mvumilivu. Unakuta yule dada watu anarudi kwa alikotoka, anakuta huyu mtu alishaoa. Uvumilivu huyo mtu umemshinda. Au kijana anaenda mjini au anaenda kutafuta maisha sehemu yoyote, akirudi alimwacha binti, akirudi anakuta yule binti alishaolewa, au yule kijana anaoa huko huko. Sasa huo sio uvumilivu. Biblia inatuambia kwamba katika matunda haya Roho tuwe wavumilivu. Tena katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 25 mpaka 28 ameongea vizuri sana, amesema Bwana ni mwema kwa wale wamngojeao. Ina maana hata Mungu mwenyewe anakuwa mwema kwa yule mtu ambaye anamngoja. Kama hujamngoja Bwana hauwezi ukaona wema wa Mungu, hauwezi ukaona fadhili za Mungu, hauwezi ukaona uaminifu wa Mungu, hauwezi ukaona utunzaji wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima Mungu mvumilie kama yeye ambavyo anakuvumilia wewe. Mungu ni mvumilivu katika maisha yetu. Tunamkosea sana Mungu. Unaweza ukakuta kwa mfano tunamkoseaje Mungu? Jambo rahisi tu ambalo kila mtu unakuta anamkosea Mungu. Wao watumishi unakuta tunamkosea Mungu katika hilo jambo. Mvua inapokuwa haijanyesha muda mrefu, tunafunga na kuomba kwamba mvua inyeshe. Mvua ikinyesha siku moja, tunaanza kusema Mungu imezidi, isimamishe. Najua unanielewa. Na wakati mwingine hata wewe leo leo ulikuwa unasema kwamba Mungu, mvua hii ya nyinyi jamani, mimi nimeichoka. Hapana. Mungu anatuvumilia. Kwa hiyo kama Mungu anatuvumilia madhaifu yetu sisi, hajapata hasira akasema ngoja niwaondoe, hajashikwa na hasira akakufutilia mbali, akanifutilia mbali katika mawazo mabaya, bado anatuvumilia. Kwa nini wewe usivumilie? Unatakiwa umvumilie Mungu, uvumilie familia yako, uvumilie wazazi wako, uvumilie kwenye ndoa yako, uvumilie, yani kila mahali lazima uvumilie. Uko kazini, ofisini huko unakutana mwingine ana changamoto, lazima uvumilie hizo changamoto. Ukivumilia hizo changamoto, mwisho wake utakuja kutoboa, utaona wema wa Mungu, utaona utunzaji wa Mungu, Mungu atakuinua. Wewe endelea kuvumilia, lakini endelea kumwamini Mungu. Ukiishi hayo maisha ya uvumilivu, na hata watu wenyewe watasema kweli dada fulani ni mvumilivu, kijana fulani ni mvumilivu, mama fulani ni mvumilivu, baba fulani ni mvumilivu. Vumilia. Mabinti wa sasa hivi nakuta mnaoana, mtu huyo wakati bado hamjaoana hujaenda kwake na yeye hajaja kwenye maisha yako, kwenye simu huko ukiangalia yale ambayo mlikuwa mnaongea kwenye simu ni mazuri. Nakupenda, si kama sijakuona sijui siwezi kula, na kuona kwenye glasi, ni vitu ambavyo ni vya uongo. Sasa mmeshaanza maisha. Katika maisha ya ndoa usipovumilia hauwezi ukatoboa. Na ndio maana sasa hivi unakuta ndoa nyingi vijana wetu wanaachana kwa sababu wanakosa uvumilivu. Sikiliza binti yangu, hauwezi ukatoboa ukasema kwamba huyu mwanaume mimi haniwezi, ngoja nimtafute mwingine. Au wewe kijana wangu ukasema mimi huyu mwanamke haniwezi, muwezi, ngoja nikatafute mwingine. Wanawake wote ni Mungu Na wanaume wote ni wamoja. Ni kweli tabia zinatofautiana, lakini lazima uvumilie. Uone hapa nitaweza, hapa sitaweza. Pale ambapo huwezi, unamshirikisha Mungu hilo jambo. Mungu anaweza kurekebisha ndoa yako, Mungu anaweza kurekebisha mchumba wako, Mungu anaweza kurekebisha watoto wako, Mungu anaweza kurekebisha familia yako, Mungu anaweza kurekebisha wazazi wako. Hakuna jambo ambalo linamshinda nani? Mungu. Lakini katika mambo yote unapokutana changamoto, weka uvumilivu. Kwenye ule uvumilivu kuwa mwombaji. Muombe Mungu, ipo siku Mungu atakuvusha. Mungu wetu si katili, Mungu sio dhalimu. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mtunza maagano. Mungu unapomuomba anakusikia, anakuona na anashuka. Kwa sababu yeye sio Mungu bubu, sio Mungu kiziwi, sio Mungu kiwete. Unapomuita Mungu, jua anakutazama. Kama unaomba unaona Mungu hajanijibu, na ujue kwamba unapoomba hauombi kumforce Mungu atende. Unaomba kwa kujinyenyekeza mbele za Mungu ili Mungu atende yaliyo mapenzi yake. Mtanzania mwenzangu, mtazamaji wa SAT Media, wewe ambaye unanitazama popote pale ulipo, yamkini umekata tamaa, umechoka, unasema mimi kazi yenyewe basi, mimi ndo yenyewe basi. Usiseme basi. Weka uvumilivu na kuwa mwombaji, lakini mpende. Ipo siku Mungu atakubariki, Mungu atakuvusha, Mungu atakufanikisha. Usiende kwa mganga, hapana. Usitafute dawa, hapana. Usitafute hilizi, hapana. Usitafute zindiko, hapana. Mweke Mungu katika maisha yako, mweke Mungu katika ndoa yako, mtangulize Mungu katika kila jambo lako, kazini kwako, popote pale, alafu vumilia, hakika utamuona Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kupenda. Tuonane wakati mwingine.